Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na kama ilivyo kawaida, leo ni siku ya Jumatatu, tunaenda kuifungua wiki yetu kwa maombi, maombi ya wiki yatakayotubeba wiki nzima. Lakini pia wiki hii ni wiki ya mfungo. Tuna mfungo wiki hii, mfungo wa ukombozi kuanzia siku ya leo Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii. Ni wiki nzuri sana, ni wiki njema mbele za uso wa Bwana, ambapo vitu vyetu vitaenda kukombolewa, maisha yetu yanaenda kukombolewa. Kuna vitu huko nyuma vilitakiwa vitokee, kama vile ambavyo nilisema na wewe kwa habari ya ukombozi, Roho wa Bwana alivyosema nami kwa habari ya kwamba huu ni mwezi wa ukombozi, ile siku ya tarehe 1 ambapo tulikuwa tunaukaribisha huu mwezi wa Oktoba, kwamba ni mwezi wa ukombozi, kwamba kuna vitu Mungu anaenda kuvirejesha, lakini kabla hajavirejesha ni lazima vikombolewe. Kuna maisha ambayo tulitakiwa tu tumeshayapata, lakini adui ameyaiba, lakini uharibifu umeingia. Kuna mambo ilibidi yatokee mwezi wa kwanza hayakutokea. Kuna mambo ilibidi yatokee mwezi wa pili hayakutokea, mwezi wa tatu hayakutokea, wa nne hayakutokea, wa tano, hivyo hivyo mpaka mwezi huu. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee, lakini adui aliyafanya yasitokee, lakini baraka zilishaachiliwa. Kwa hiyo kuna hali ya kuiendea kwa nguvu na kukomboa. Tunataka Roho wa Bwana aende akakomboe kila kitu ambacho kilitakiwa kitujilie. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hata anavyoongea unayaona kwenye maisha yako. Kuna amani imeibiwa, unajikuta tu hauna amani, unakuta tu hauna furaha, unajikuta tu ndani yako kuna uzito, kuna vitu vimeibiwa ndani yako. Unajikuta tu katika uchumi kuna vitu havijakaa sawa, unakuta katika ndoa na mahusiano kuna vitu havijakaa sawa. Tunataka tu tukakomboe. Kila mmoja atakuwa na jambo ambalo analo ndani yake la kutaka Mungu alikomboe. Tutakuwa kwenye maombi mazito sana, maombi mazito sana. Hata hivi saizi nitakuwa nikielekea kule mlima wa maombi, nadhani nitakesha huko usiku kucha kwa ajili ya maombi. Napoenda kuifungua hii siku ya kwanza ya maombi haya ya ukombozi, tutakuwepo huko porini tukifanya maombi kwa ajili ya kukomboa kila kilichopotea na kila kilichoibiwa na kila ambacho kimekufa, chochote kila ambacho adui alikuwa amekiiba ndani ya maisha yako ambacho hakijatokea ndani ya maisha yako, kukawe na ukombozi wa kweli kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kuifungua, tunapoenda kuomba maombi ya kuifungua wiki, tunajiweka wakfu pia kwa Bwana kwa ajili ya mfungo huu wa wiki nzima, kwamba Mungu akaonekane kwa viwango visivyo vya kawaida, Mungu akafanye, akatende kwa ishara na ajabu, akatuonekanie kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nataka tuende mbele za Mungu sasa tunapoenda kuikabidhi wiki yetu na kuiweka wakfu kwa Bwana, lakini pia tunapoenda kujikabidhi mbele za Bwana kwa ajili ya mfungo wetu wa wiki nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Nasema asante Mungu aliye hai kwa ajili ya wiki nzima ambayo Roho wa Bwana umekuwa nasi ya ushindi. Ni wiki ya ajabu, ni wiki yenye furaha na amani, e Bwana. Nasi tunaenda kuomba kwa ajili ya wiki hii tena, Mfalme wa amani. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako katika jina la Yesu. Tunaomba nguvu zako, Mfalme wa amani. Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Roho wa Bwana, wiki hii ikawe ni wiki ya pumziko, mizigo yote ukaibebe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa maana hakuna jambo gumu Mungu usiloliweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ukaachilie jambo jipya ndani yetu, ukaachilie tumaini jipya ndani yetu, ukaachilie ushindi mpya ndani yetu. Kila pando la uharibifu ambalo adui alipanga kulipanda wiki hii halitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ambao adui aliupanga kuachilia wiki hii hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasambaratisha hila za adui, tunang'oa mipango ya nguvu za giza, tunaharibu mawazo mabaya, tunaharibu tafakari mbaya, msongo wa mawazo, hila za uharibifu, hila zote ambazo zinaleta uharibifu ndani ya maisha yetu tunazing'oa Na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaitangaza wiki hii kuwa ni wiki ya ushindi. Tunatangaza wiki hii kuwa ni wiki ya neema. Mfalme wa amani, hata tunapoingia kwenye maombi ya wiki nzima, Bwana ukatuonekanie kwa moto usio wa kawaida. Bwana ukatuonekanie kwa ushindi usio wa kawaida, ukadhihirika kwa namna ambayo haijawahi tokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ukatupiganie Bwana, ukatushindie Mungu aliye hai. Kila anaenda kufunga, Roho wa Bwana ukatembee katika hali ya nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yake, e Bwana. Hata wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawataweza kufunga, Baba ninaomba ukatembee nao kwenye nguvu isiyo ya kawaida, kwa kuwa ni wamoja wa familia hii, e Bwana. Usiwapungukie, usiwaache, usiwaache Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na roho za uharibifu, tunaenda kinyume na roho za magonjwa, tunaenda kinyume na roho za udhaifu ndani ya mwili. Tunaziharibu, tunaziteketeza, tunaziangamiza kwa jina la Yesu. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka tunazing'oa, tunaziharibu, tunaziteketeza, tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tunatamka neema, tunatamka uzima, tunatamka afya kwa jina la Yesu, tunatamka ushindi kwa jina la Yesu, tunatamka jambo jipya kuzaliwa ndani ya wiki hii, e Bwana. Miujiza, ishara na ajabu inaenda kutokea kwa namna ambayo haijawahi tokea kwa jina la Yesu Kristo. Ni wiki ya ajabu. Tunatamka neema, tunaenda kinyume na roho za uharibifu, tunaenda kinyume na roho za mauti, tunaenda kinyume na hila za uharibifu, tunaenda kinyume na mipango yote, plani zote za nguvu za giza dhidi ya maisha yetu, dhidi ya maisha ya watoto wetu, dhidi ya maisha ya familia zetu. Kwa jina la Yesu tunajiweka wakfu kwako Bwana. Hii ikawe ni wiki ya tofauti sana Mungu wetu. Tunajiweka wakfu kwako Mungu uliye hai. Vilivyoshindikana kwa muda mrefu, kwa roho ya ukombozi na nguvu ya ukombozi unayoiachilia katika mfungo huu, e Bwana, vitu vikatokee kwa namna ambayo haijawahi tokea, vitu vikaonekane kwa namna ambayo havijawahi onekana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana, unapoenda kukomboa kila kilichopotea, unapoenda kukomboa kila kilichoibiwa, kilichokufa, Roho Bwana ukakikomboe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Bwana umesema nasi kwa habari ya wiki ya maombi ya ukombozi. Mungu uliye hai, haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, unakomboa afya yetu, unakomboa amani yetu, unakomboa furaha yetu, unakomboa uchumi wetu, unakomboa e Bwana maisha yetu ya ndoa, unakomboa maisha ya uchumba, unakomboa kazi zetu, unazikomboa biashara zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, unazikomboa sasa. Roho Mtakatifu, ule upako uliouachilia, ile nguvu uliyoiachilia itembee nasi wiki hii nzima kwa ajili ya ukombozi. Roho Bwana, ile nguvu, ule upako ulioachilia, e Bwana, usituache. Mungu uliye hai, ukatembee kwa nguvu isiyo ya kawaida katika wiki hii, e Bwana, wiki ya kwenda kukomboa. Mungu uliye hai, ile nguvu yako, anointing yako ikadhihirike kwa namna ambayo haijawahi tokea. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Tunaiweka wakfu wiki hii, e Bwana, haitakuwa wiki ya kawaida. Roho Bwana, tunaiweka wakfu wiki hii, Mungu uliye hai, ukaithibitishe Roho Bwana, haitakuwa ya kawaida. Tunaileta wiki hii mbele zako, mfalme wa amani, haitakuwa ya kawaida. Mikononi mwetu tumezishika sadaka za wakfu kwa ajili ya wiki hii. Wiki hii haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, mikononi mwetu tumeshika sadaka za mifungo. Wiki hii haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, nami kama mtumishi wako ninazipokea sadaka za watumishi wako hawa ambao Bwana umewaweka katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Napozileta katika kiti chako cha enzi, sadaka hizi ukazitakabali, ukazipokee, ukaziridhie, zikafanyike manukato katika kiti chako cha enzi, zikawe ukumbusho, zikapiga kelele kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, kuleta ukombozi wa wiki hii, e Mfalme, kuleta urejesho wa vyote vinavyoenda kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sadaka ikapiga kelele kwa ajili ya amani. Wapo watakaoweka sadaka yao kwa ajili ya amani. Kuna hali ya amani iliyopotea, Bwana, sadaka ikapiga kelele. Wapo watakaoweka sadaka zao kwa ajili ya ulinzi wa wiki hii, Bwana, ninaomba sadaka ikapiga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalishukuru jina lako lenye uweza na nguvu, Mamlaka na ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Tunaikabidhi wiki nzima hii mikononi mwako, ukatupiganie Roho Bwana na kutushindia, ukatuhifadhi na kututetea kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta yako Roho Bwana yakatufunike, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana, ukawe na wiki njema kabisa. Na wiki hii imeshawekwa wakfu kwa Bwana. Itakuwa ni wiki ya amani sana kwako, itakuwa ni wiki ya ushindi sana kwako. Utamwona Bwana kwenye viwango visivyo vya kawaida. Na haya maombi ya mfungo ambayo tunaendelea nayo, tutakuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo bado Roho wa Bwana atazidi kusema nasi, atakuwa anatupa maelekezo kama vile ambavyo nilisema jana, maelekezo ya jana. Tunaanza kusoma ile kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili. Pale tunaona umuhimu wa toba. Halafu tunaingia kwenye toba kwenye Zaburi ile 51, tunaitamka ile Zaburi mara kwa mara kwa kumaanisha, isome hata mara 100 ile Zaburi, kwa sababu ni ibada kamili, ni sala kamili. Unapoendelea kuisoma utaona tu kuna vitu huko ndani vinaanza kubadilika, vinabadilika. Halafu baada ya hapo unaingia maombi ya toba ya mara kwa mara, wala hauna haraka. Ingia maombi ya toba. Toba inarejesha, toba inapatanisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye toba. Halafu baada ya hapo utaendelea kupata maelekezo mengine, lakini siku nzima hii ni toba tu, unaomba toba. Kuna vitu vingine vimeshikiliwa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Unapoenda mbele za Mungu kwa toba, ile toba inaenda inakomboa na kurejesha vile vitu ambavyo vilishikiliwa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo angalia, toba ni muhimu sana. Usije ukasema basi mfungo umeanza na toba. Toba ni muhimu sana. Yesu akawaambia, angalia umepona, angalia usitende dhambi tena, lisije likaja baya kuliko hili. Kwa hiyo inamaanisha kuna mabaya yameweza kuingia ndani ya maisha ya mtu kupitia dhambi aliyoitenda. Kwa hiyo unapoomba toba, unayafukia yale mabaya na kuyaondoa, unayanyima haki ya kuwepo mbele zako na kuleta mateso. Kwa hiyo toba ni muhimu sana, na tunaendelea na toba. Usiache kuomba toba siku ya nzima ya leo, na wala usiingie kwenye maombi mengine ukataka uwe mbele. Hapana, toba iombe kwa undani, ingia ndani, fanya toba halisi. Kumbuka hata vitu ambavyo ulishawahi tenda, kumbuka uharibifu ulishawahi fanya. Omba toba kwa ajili ya vitu ambavyo umejitamkia mwenyewe ambavyo vimeleta vifungo. Omba toba kwa ukiri wako mbaya ambao ulishawahi kiri. Kuna wengine walishawahi kiri kwamba mimi sitafanikiwa, yani mimi nitakufa, yani mimi bora nife. Yale ule ukiri uliofanya ambao umeshikilia hati za mashtaka, omba toba kwa ajili ya ule ukiri na mambo mengine mengi. Kama kuna dhambi ulishawahi tenda, nenda taratibu mbele za Bwana, omba toba, mwambie Mungu, niridhie tena, nipokee tena, nihurumie tena, nitakase, nioshe. Angalia jinsi ambavyo Daudi aliiongea kwenye ile Zaburi ya 51, toba ya kweli. Nataka na wewe unairudia, halafu naweka jina lako, halafu najiweka wewe pale kwenye ile Zaburi, unaomba kwa undani toba, halafu utaona tu kuna hali ya wepesi itaanza kuingia ndani yako. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Kama ungetamani kujiweka wakfu kwa Bwana kwa sadaka ambazo imekuwa ni desturi yetu kila Jumatatu kutoa sadaka ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima, basi unaweza ukatoa sadaka kwenye namba 0625 95 30 30 ama 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17, ama pia unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye ile akaunti yetu ya NMB. Mungu akubariki. Majina yote katika hizo namba, ukituma hela yako ya sadaka yatatokea kwa jina la Emmanuel Myamba. Mungu akubariki na uwe na wiki njema. Kwa wale waliofunga, uwe na mfungo mwema. Amen.